Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Mzazi mwenza wa mtu mzima Diamond Platnumz, namzungumzia Tanasha Donna, ameposti moja kati ya video kupitia Insta story yake ikimuonesha anaimba wimbo wa Alikiba Kadogo, and of course imemake headlines sana kwenye mitandao ya kijamii na imesambaa sana. In actual tukaona so poa pia tukakuletea. Tanasha ukumbuke pia alishawahi kufanya ama Alikiba walishawahi kufanya kazi pamoja kwenye video ya Nagharamia ya Alikiba na Christian Bella kabla ya Tanasha pia kuzana mtu mzima Diamond. Na hii pia imechukua headlines, yuko na washikaji fulani hivi kwenye gari and of course wanasikiliza kwa pamoja huku akicheza na kuifurahia hiyo ngoma ya Kadogo ya mtu mzima Alikiba. And actual hakuna tafasiri wala chochote alichokiandika zaidi ya maneno ambayo yanasomeka one team one dream, akawa tag ama kwa mention baadhi ya watu ambao yuko nao wakitokea Kenya. Mmoja anaitwa Jamal Gaddafi Official, mwingine anaitwa African Castro, mwingine anaitwa Alhad Salim. Wako watu kama watatu hivi. Kwa hiyo kwenye gari wamekamilika watu wanne. And of course ameonekana kwenye hizo headlines akiwa anacheza hiyo hapo ngoma, and of course tukaona what is popping. Inawezekana kukaa kuna jambo jingine ambalo Tanasha Donna mzazi mwenzake na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye amepata mtoto mmoja, namzungumzia Naseeb Junior ambaye pia kwa sasa hivi hawako sawa ama hawako pamoja, ikiwa ni kitambo kirefu kidogo kwa sasa hivi tangu walivyotengana na kuthibitisha rasmi kwamba hawako tena pamoja. And actual ni kama hakuna mawasiliano yanayoendelea baina ya pande hizo mbili, ya mtu mzima Diamond pamoja na Tanasha Donna ambao kwa sasa hivi inakamilisha pia idadi ya watoto wanne wa mtu mzima Diamond, wale tunawafahamu actually, hatujui kuni behind kwamba kuna watoto wengine au vipi. Falsafa Junior anasema bongo mimi bas, ananyosha mikono. Anaitwa Aliganyira anasema ende zake huko mdanganyiji mmoja tu. Huyo anaitwa Big Small anasema ataka kuingizwa, of course anaitwa Harrison Omar anasema wanafeli sana. Huyu mwingine anaitwa Ama Baisa anasema kumekucha actual. Huyu mwingine anaitwa moja kati ya vitu pia ambavyo vimechukua nafasi ni actual imekuwa tayari. Anaitwa Official Mike anasema wapi. Lakini huyu anaitwa James Jida anasema hatari Zari Alikiba anaanzaga hivyo ila kisha nyoosha mikono juu. Huyu anaitwa Big Trending Shaban anasema ana force Kiba moe ni actual Kiba shaoa. Hatari sana yangu. Sasa cha kufanya kisha kwamba unaacha comment yako and of course jiandikishe. Baada ya hapo mimi nitapita na comment zako kama ambavyo utakuwa umeandika pia kupitia hapa Public Media kwenye stories za burudani ambazo zimefanya vizuri pia Bongo Tanzania. Ninao mzuka kutosha pia kuweza kuungana nawe time nyingine tena kwenye hii hapa ambayo inaendelea kufanya vizuri Tanzania na entertainment stories ambazo zinafanya vizuri Bongo Tanzania. Kama hujasikia story kuhusiana na Idris, kuhusiana na kesi iliyokuwa inaendelea, ni kwamba jamaa ameachiwa kwa dhamana na actual kuna vitu vingi vinavyoendelea kwa sasa hivi, na kuna ujumbe pia ambao umeendelea kuchukua nafasi kwamba Wolper amemwombea msamaha Idris Sultan kwa serikali kufuatia mashtaka yanayomkabili na ameweza kusomewa hukumu na of course kwa masharti ya dhamana jamaa yuko nje and actually atatakiwa ku report nadhani kwenye tarehe ambayo imetajwa kwenye hukumu hiyo, licha ya kwamba mtu ambaye ameshtakiwa kwa sababu jamaa ameshtakiwa na kosa moja pia la kwamba kutumia simu ambayo imesajiliwa kwa jina la mtu mwingine. Sasa jina huyo mtu ambaye jina lake limesajiliwa kwenye hiyo line, yeye ameendelea kubakia rumande. Ni actual ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimechukua headlines. Nadhani pia Idris atafanya kitu kwa ajili ya Mwamba. Kutoka kwenye headlines za Bongo Tanzania, mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Public Media. As we know ni kwamba tutakuwa na roundup kibao za story ambazo zinaendelea kuchukua nafasi pia Tanzania, na tunaendelea kuzungusha pia kadiri ambavyo itakuwa. Kumbuka jana ilikuwa headline kubwa sana ya mtu mzima Bidazen pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu ya ile show ambayo alifanya mtu mzima Diamond. Ilikuwa ni bonge moja la show ililetewa na Queen of Social Media, namzungumzia Ray Kavishi hapa. Baada ya hapo ni kwamba hii story ilienda viral sana kwamba baada ya performance ya mtu mzima Diamond Platnumz kwenye MTV Base, ilikuwa ni moja kati ya show kali sana ambayo imesifiwa pia huko Niger. Wenzetu hao pia wame appreciate sana kile alichokifanya mtu mzima Diamond, performance yake kama best performer kwa sababu ya namna alivyofanya pia kwenye mjengo wake. Mtangazaji pia wa kipindi cha XXL, nazungumza Clouds FM, B Dozen Twanga la Twiz amechagua kusimamishwa kazi kuliko kuacha kumsifia ama kusifia kile alichokifanya mtu mzima Diamond Platnumz usiku wa kuamkia juzi Kwenye tamasha la African Day Benefit Concert, ambayo akiwa kwenye kipindi cha XXL B Dozen amesikika pia akisema kuwa leo kama unanisimamisha kazi wewe nisimamishe, ila shout out kwa Almasi man, umeua sana Dozen. Alimaliza kwa kicheko. Ikumbukwe kuwa Diamond kwa Kiswahili ni Almasi actually, au sio bana? Kwenye tamasha hilo pia lililofanyika online kwa Tanzania tuliwakilishwa pia na Diamond Platnumz pamoja na The African Princess na mzungumzia Nandy kutoka Tanzania. Diamond amepokea pia pongezi nyingi kutoka kwa kufanya kitu cha utofauti kwa wasanii wote Afrika ambao pia aliimba live wimbo wake wa Jeje akiwa kwenye jumba lake la kifahari. Lakini kitu ambacho haukukijua ni kwamba ile ngoma pia ilikuwa imeshutiwa ama ile video ilishutiwa na simu kwa kupitia director Kenny, and of course iko kwenye YouTube ya Diamond Platnumz, ndio kuicheki pia, alafu ukaona ubunifu wake. Lakini pia ile behind the scene ya ile ngoma wakati inashutiwa na ile simu aliyokuwa na shoot nayo director Ken ipo kwenye YouTube channel ya Kenny. Moja kati ya vitu pia ambavyo vimefanyika kizazi sana, and of course tume appreciate kuona kila kilichofanyika, uzazi wa kutosha, ubunifu, and of course big shout out na hongera sana mtu mzima Nasib. Kitu kikubwa sana kwa Afrika na kwa Tanzania, wanaendelea kutuwakilisha pia duniani na wanajua ni kipi tulichonacho kwa sasa hivi, na najua pia ni changamoto kwa watu wengine ambao watapata hii hapa challenge na kupata nafasi pia kutuwakilisha, wajue ni kitu gani cha kufanya. Big shout out kwako pia ambao umesubscribe, na kama bado hujafanya hivyo kisha na subscribe, achia maoni yako, chapisha comment yako, baada ya hapo mimi nitapita nayo chap chap the way ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Hii ni Public Media.